Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 29 mwezi wa 6 tunasherekea kumbukumbu ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Simoni bin Yohane alikuwa mtu wa Betsaida mkoani Galilaya, Israeli. Alikuwa mvuvi alipoitwa na Bwana Yesu amfuate, na mara akakubali, akaziacha nyuma nyavu zake, mashua na ndugu zake. Miongoni mwa mitume alikuwa ndiye Petro aliyeungama kwanza kwamba Yesu ni Mungu, akisema, ndiwe Kristo mwana wa Mungu mzima. Ndipo Bwana alipomweka kuwa mchungaji mkuu wa kundi lake lote, yaani kanisa, akisema, ndiwe Petro, maana yake mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na nguvu za jehanamu hazitaweza kulishinda. Alikuwa mtu hodari aliyempenda sana mwalimu wake, hata alitaka kumfia, na katika bustani ya Getsemane alijaribu kumtetea kwa upanga, lakini baadaye alijionyesha kuwa mwoga alipomkana Yesu mara tatu. Baada ya kufufuka kwake, Bwana Yesu alimuuliza mara tatu kama alimpenda kweli. Baada ya Pentekoste ndiye Petro aliyetoa hotuba ya kwanza na kuanza kuwabatiza watu. Aidha, yeye ndiye aliyembatiza Korneli, yule mtu wa kwanza ambaye hakuwa Myahudi aliyetaka kumwamini Yesu Kristo. Petro alifanya hivyo akiitikia sauti aliyoisikia katika jonzi. Baadaye alihudhuria mkutano mjini Yerusalemu mitume walipoamua kwamba si lazima kwa Wakristo wa mataifa kushika sheria ya Musa. Kisha hapo Petro alihama Yerusalemu akaenda Antiokia, Uturuki, na kulisimamia kanisa la mji huo. Miaka kadhaa baadaye alihamia Roma, akawa askofu wa kwanza wa mji huo. Wakati wa utawala wa Kaisari Nero, Wakristo walidhulumiwa. Petro naye alikamatwa na kufungwa gerezani kwa ajili ya dini yake ya Kikristo, na mwaka 64 au 65 alihukumiwa kufa kwa ajili hiyo. Kadiri ya mapokeo, alisulubiwa kichwa chini miguu juu, kwa sababu alivyoona yeye mwenyewe hakustahili kusulubiwa sawa na Bwana wake. Mtakatifu Paulo ni mwenyeji wa mji wa Tarso, Uturuki, na alizaliwa katika familia ya Wafarisayo. Hapo awali alikuwa mtesi mkali sana wa Wakristo kwa sababu aliona namna yao ya kuishi ilikuwa kinyume kabisa na sheria za Musa. Alipoelekea Damasko, Syria, aliguswa na neema za Bwana, akaona ukweli ulivyokuwa.
Akawa muumini wa Bwana Yesu, akabatizwa na Anania. Kisha hapo akaenda Arabia, na kadiri ya mapokeo alikaa muda mrefu jangwani, na humo alifundishwa na Bwana wetu mwenyewe kwa namna ya Roho mambo mengi ya dini ya Kikristo. Baadaye akawa misionari mkuu kwa vile alisafiri sana katika nchi za ng'ambo na kuunda makanisa mengi wakati wa safari zake tatu: Filipi, Tesalonike, Korinto, Efeso, Galatia, Kolosai na kadhalika. Kazi yake ilikuwa ngumu kwa kuwa mara nyingi alipokuwa safarini aliteseka sana kwa ajili ya Bwana. Alitupiwa mawe, alifungwa gerezani, alikokotwa na mawimbi ya bahari, alivumilia njaa, kiu na baridi. Lakini pia alipata faraja ya kiroho alipochukuliwa juu hadi uwingu wa tatu. Mwishowe alikamatwa na kufungwa gerezani. Na kwa kuwa alikata rufani kwa Kaisari, alipelekwa Roma. Baadaye kwa amri ya Kaisari Nero aliuawa kwa kukatwa kichwa. Maneno ya mitume hao wawili ambao ni ya maana sana kuyakumbuka ni mengi. Paulo aliwaandikia watu wa Filipi akisema, naona kila kitu kuwa ni hasara tupu kwa ajili ya jambo bora zaidi, yaani kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Wa Filipi sura ya 3 aya 8. Na tena alisema, namjua yule niliyemwamini na nina hakika kwamba yeye aweza kukilinda salama kile alichonikabidhi mpaka siku ile. Timotheo 2 sura ya 1 aya 12. Na maneno makuu ya Petro ni, Bwana, wewe wajua yote, wewe unajua kwamba nakupenda. Na alipomuuliza Yesu akisema, sisi tumeacha yote tukakufuata, tutapata nini basi? Alijibiwa kwamba ninyi mlioacha yote na kunifuata mimi mtapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Ndugu zangu, watakatifu hawa wawili Petro na Paulo walikuwa na imani bora sana. Walipitia changamoto kabla hawajawa mitume, lakini walipigania Injili, walitangaza Injili kote duniani kwa ujasiri bila uoga. Na ndiyo maana sisi kama Wakristo tuko hapa leo, mimi na wewe. Na imani hii waliotuachia, na sisi pia tupiganie, tutangaze neno la Mungu bila uoga kote duniani. Tumsifu Yesu Kristo.